Unajua mimi hushangaa vile Omari hupatanga hizi kazi zote wakati ama lawyers wengine wanakuanga wamelala pale hivyo Jeevanjee, lakini acha hiyo story hata sio important, watu wapange kazi yao. Sasa juzi usikii Bazenga amekulishwa dust ni aje huko hivyo high court na judge fulani ako hapa anaitwa Judge Bahati. Unasikia sasa si kwanza wawili ni mabeshte, like walikuwa hata wanasomeanga chuo moja masters pale hivyo UoN siku za 2009 2010. Na unasikia sasa kwa hii kesi Omari ana represent Murkomen na hiyo mbogi ya kina Attorney General, in short ana represent hiyo ministry ya Murkomen. Sasa kwa hii kesi unasikia huyu Bazenga kuna vile yeye utakanga kesi yake iraaniwe. Sasa unasikia Omari amekuja kwa koti vile tu anakuanga nini kifua mbele like hiyo nini usikii sasa amekuja kubonga kubonga kubonga, ikafika mahali wakaanza kukeleleshana huyu jaji. Huyu jaji akamwambia we mzee, hebu chorea. Sasa usikii Bazenga sasa ikaenda hivi ikiescalate. Sasa usikii finally mzee alimwambia ni aje, toka kwa hii koti. Unasikia sasa Omari ako zile za ai, mimi ndo nimeambiwa toke kwa hii koti kweli. Unajua sasa mzee kama Omari hezi amini lawyer wa Kalibakaya anaweza ambiwa atoke. Usikia akaanza kusema ati acha nikae chini, like akaanza kukaa ni kama anadai kusumbua. Usikie lawyer akamwambia aje, fanya aje, nipatie P105 yako. Unasikia sasa P105 ni kitu kama ki admission number hivi, kitu kama hiyo. Sasa usikii Bazenga finally ilibaki ametoka. Vile alitoka sasa si Bazenga sasa niende apige press conference. Unajua amekaa na mapolitician mpaka ameanza kukua kama hao. Unajua hata mapolitician wengi ni malawyer. Sasa niende kupiga press conference akiendanga kuclarify kitu yenye ime happen hapo kwa hiyo story. Unasikia kwanza anasema ati NIS kazi yao ni kuokota tu intelligence. Like hakuna vile unaweza sue NIS, NIS, sorry, NIS, na pia hakuna vile NIS wanaweza kusue. Then anasema ati huyu mse wa public prosecution Igonga ati hakuna vile unaweza enda tena useme mse kaa huyo. Then unasikia in short anatetea hiyo ministry like huyu mse hizi stories za abductions, like sasa yeye ana ride vizuri, anasema mbona mnataka kusema ni makarau, na pia ati anaambia yule lawyer, unajua yule amekuwa akiambia IG ati ajipresent mpaka sasa amempatia warning, ile final warning sasa before amwambie amedisobey koti. Sasa unasikia anasema IG hafai kukuja kwa koti. Kama kuna place yenye ikibidi kabisa inafaa IG aende, inafaa aende huko hivyo kwa nini, kwa bunge. Sama aliendanga kuulizwa maswali na mabunge. Na unasikia sasa yeye anasema ati kitu inamuokolea kwa hii story na kitu inaweza fanya ase kidogo akaeni kama serikali inapenya kwa hii story ni ati hii mambo ya abductions, hata wenye waliabductiwa hawajui nani ndiye aliwaabduct, hawasemi ni nani. So hizo question marks zote ndio zinapatia huyu Omari. Sasa Omari, unajua Omari ako na akumbe advocate. Mazee sielewangi koti na kuanga aje. Unaweza kuwa judge tena uko na lawyer, tena wewe ni lawyer, tena mwingine ni advocate wako, tena mwingine sijui ni senior counsel wako, tena mwingine sijui ni nani. But hiyo story iko hiyo design. So nimeona wamesema wanarudi kwa hiyo story date 27. Sasa ndio waende wajue ni nani alikidnap asi. Unajua pia Bernard Kavuli ni ule ni mmoja wao alikuwa ameabductiwa. Alikuwa kwa hiyo mbogi, but yeye sikusikia kama alibonga hata akasema nini. La sasa inaweza taka sana kujua kitu alifanyiwa juu kwani hasa wote tu hawajui nani aliwaabduct. Wote ukisikiza tu story zao ni the same, hawajui nani aliwaabduct. Story yao ni ya kuambia tu ase waache kuongea mbaya, si ati sasa muongee mbaya, like by the way acheni kuongea mbaya. Like story yake ni ya kuambia wase waache kuongea mbaya, hawasemi main point, nani alikushika, hawasemi hizo parts. Hii kesi yao ni noma, lakini